Mwelekezi wangu Diana wakiwa na mzalishaji wa kipindi hiki Nicholas Wambua wamenicheka kweli, sababu jina mahojiano lilikuwa limeingia mtoni. Jioni ya leo kwenye Kigodachako, mtazamaji, amechaguliwa kwa mara ya kwanza kuwa gavana wa Uasin Gishu baada ya Mandago kuwa kwenye kiti kile kwa mihula miwili. Gavana wa sasa Jonathan Bii, kaunti ya Uasin Gishu, tunaye kwenye Kigodachako usiku wa leo. Karibu sana gavana. Najua wengi wanakuita Koti Moja. Koti Moja lilitoka wapi jamani?
Asante sana Fred. Kwanza ningependa kusema karibuni kwa kaunti ya ukatuzi ya Uasin Gishu na kusema kwamba hapa ni mahali pa kutulia na kufanya kazi, na kusema kwamba nimefurahi mnipatia nafasi mimi niongeleshe ndugu zangu hapa Uasin Gishu na Wakenya. Jina langu ni Jonathan Bii Chelilim, lakini jina Koti Moja lilikuja likanawiri wakati wa siasa. Wakati ule tukiomba kura, nilikuwa na wenzangu wale ambao tulikuwa tunapishana nao, my ward competitors, na wengi hawakuamini kwamba ndaweza kuwa governor. Na tukifanya siasa, unajua kuna kukejeli, kuna maneno machache tunaita derogatory remarks. Wengine wakasema sasa huyu mtu wa koti moja atafika wapi? Na quickly nikaona opportunity kwa hilo neno, na tukasema sisi ni hustlers. It resonated very well na hustler movement, na tukasema tutatumia neno koti moja kwa slogan yetu ya sisi wale watu wa chini, kwa sababu tulikuwa tunaangalia bottom up. So nilikuwa the most of the bottoms, na nikatoka pale ndio nikapata ushindi kama huu leo. Na nataka niseme shukrani sana kwa watu wa Uasin Gishu kwa kuniamini na kunipatia kura nikuwe gavana wa pili ya Uasin Gishu.
Asante sana. Sasa tuingilie masuala ambayo kila Mkenya anajiuliza. Kuna operesheni ambayo inastahili kuanza wakati wowote kutoka sasa, sababu tumeona wanajeshi wa Kenya, maafisa wa polisi wale wa KDF wamepelekwa kule Baringo na kaunti ambazo zimekuwa na wasiwasi na mavamizi ya hapa na kule. Sijui kaunti yako ya Uasin Gishu itaathirika kivipi iwapo kutakuwa na hii operesheni?
Kwanza kabisa Fred, sisi tunataka kusema pole sana kwa ndugu zetu kutoka West Pokot, Turkana, Elgeyo Marakwet, Baringo, Samburu na sehemu zile ambazo wameguswa sana na mambo haya ya operesheni. Na tukiwa Uasin Gishu, sisi ni kaunti ambayo iko katikati ya kaunti sisi zote, na tumepanga na tuko na economic block ambayo tunaita NOREB. Na hii economic block tunaita NOREB, sisi tukiwa wakaaji wa Uasin Gishu tunapata faida kubwa sana kwa mambo ya biashara kutokana na zile kaunti zingine ambazo sasa wanapitia mambo ya operation. Unajua kule West Pokot na Baringo na kule Turkana tunapata mbuzi ambayo tunatumia sasa kwa mambo ya biashara, tunapata asali, tunapata matunda, tunapata mambo yote ambayo yanatusaidia sana kwa mambo ya biashara hapa hivi, na tumeathirika pakubwa sana kama Uasin Gishu County Government. Na kwa sababu ya hiyo group yetu ya NOREB tumesema kwamba ni lazima tutafute suluhu kamili kwa mambo haya ili sisi wote na ndugu zetu pale tukae pamoja. Lakini kwa sababu hii challenge imetokea, nataka niseme kwamba kama sisi Uasin Gishu ambaye ni hub ya kila kitu sehemu hii na ni connecting point na we are strategically located, tumewekwa katikati ya hawa watu yote, tungependa kusema lazima tudumishe amani. Na juzi president wetu Mheshimiwa William Ruto aliposema kwamba wacha sisi tutafute njia ingine pia kuongezea yenye iko ya kutumia wanajeshi, mimi nilikubaliana naye kwa sababu sisi wote tunatafuta njia ambayo inaweza kutusaidia. Na unajua Fred, kama yeye ni mgonjwa unapewa dawa ya kwanza usikii, dawa ya pili usikii. Na nataka niseme kwa sababu aliwasia hiyo kama president wetu, tunajua kwamba ni polisi ndio huwa wanaongoza operesheni kama hiyo, lakini kwa sababu tunahitaji nguvu ingine kidogo na njia ingine mbadala ya kusaidia, mi nataka niseme tunaungana na president na tunatakia watu wetu kule sehemu ambazo zimeathirika. Saa hizi watoto wanatakiwa kuwa shule, Wanatakiwa kusoma, watoto wetu lazima.
Gavana, nikukatize kidogo gavana, nikukatize kidogo sababu tumeingia swala la kutuma wanajeshi. Kuna wale wanasema kwamba, na wiki jana nilikuwa na gavana mmoja wa magavana ambao wamekuwa katika uongozi wa utawala, na akatueleza kwamba wanasiasa wanahusika sana. Nyinyi mkiwa viongozi wa NOREB, sababu ni baadhi ya wanasiasa wenzenu, mnafanya nini kuhakikisha kwamba wanasiasa hawa ambao wanatumika, ambao wanawatumia vijana, wanakamatwa?
Kwanza nataka niseme tukiwa viongozi wa NOREB, especially Council of Governors, sisi tumekuwa na nafasi mzuri ya kuketi na kusemesana kwa kinaga ubaga kabisa, kusema tutasaidiaje ili tusikuwe na watu ambao wanataka kutumia vijana wetu ama wanataka kutumia hawa watu ambao wanaiba ng'ombe kuleta shida hapa hivi. Tumekubaliana kwamba kama governors, sisi ndio viongozi wa counties, tunataka tulete mambo ya swala ya amani na usalama tuweke mbele, kwa sababu hakuna njia vile tutaendeleza uchumi yetu ama kuendeleza uongozi wetu na development yetu hapa hivi kama tunapitia changa kama hilo. Kwa hivyo tunakubali kwamba si vema kwa kiongozi wowote, kutoka kiongozi wote kama ni MCA ama ni mjumbe ama ni governor ama ni senator, kuleta uchochezi ili watu wakuwe na mafarakano kama hayo na tupate watu ambao wanauana ukiholela. Mambo haya ni kero kubwa sana, na sisi tukiwa viongozi wa NOREB hatukubali. Tumeongea na hata tukipitia changamoto, juzi umeona vile tumepitia changamoto sana ya njaa. Kuna some counties katika NOREB hawajaona mvua miaka 3 miaka 4 sasa, hawajaona mvua, na walipotoa wito ya kusema kwamba tusaidiane, tusaidie ndugu zetu kwa chakula, kaunti ya Uasin Gishu tulikuja mbele na tukasaidiana kupitia kwa communities wetu, kupitia kwa faith based, kutoka mambo ya professionals, na sisi wote wanasiasa tukasema tusaidie ndugu zetu wapate chakula. Tukaenda Turkana, zingine tukapeleka wengine wakaenda kibinafsi West Pokot, wengine wakaenda Baringo, kwa sababu tuko na hiyo roho moja ya kutaka kwamba yule mwingine naye apate chakula na pia apate usalama.
Gavana, tulipokuwa na gavana wa Trans Nzoia alisema kwamba waliwatuma wanajeshi wakati mmoja eneo lile la mapigano, lakini hawakufaulu. Wakati huu tumewatuma wanajeshi na maafisa wa polisi, lakini kwa wenyeji wa maeneo haya wanasema zile terrain huenda wanajeshi wasikose kufanikiwa. Je, wewe ukiwa kiongozi wa eneo hili na wewe ni mwenyeji wa eneo hili, unasema majeshi yatafanikiwa wakati huu?
Mimi kwa maoni yangu, ndugu yangu Fred, ni kwamba majeshi pia wamepitia training fulani na wanajua Kenya. Hata mimi ni jirani ya Elgeyo Marakwet, mimi ni jirani ya West Pokot baada ya Trans Nzoia, sisi ni jirani ya Baringo hapa hivi. Kama polisi wamejaribu na wanataka enforcement, I mean reinforcement, sio hatuwezi kukataa mtu yeyote mwenye anatusaidia kupata suluhisho. Na wanajeshi pia ni watu ambao wanatoka hizi umuhimu reserves, wanaelewa hii maneno yote hii. Mi nataka niseme kwamba hii approach sio approach ile ya zamani. Hii ni approach pia ya kiutu ambayo tunataka kuhakikisha kwamba kama hawasikii mambo ya kuongeleshwa, mambo ya kuketi chini na kusemesana, sio watu wote ambao wako West Pokot ama Baringo ama Turkana ama Samburu kule Laikipia, wananchi huko sio cattle rustlers na sio watu wenye wanaleta hiyo furuku hiyo. Kuna wachache wachache sana ambao wametumia hii vita kujinufaisha nao kwa mambo ya mali na kujinufaisha nao kwa mambo ya kucontrol area. Kwa hivyo mimi naamini kabisa kwamba kama polisi wataongoza kwa hii operesheni wakisaidiana na any other enforcement ama any other force kama jeshi, tutapata suluhisho kamili.
Shukran.
Na unajua ndugu yangu Fred, hii si mara ya kwanza kufanya hivi, lakini tunataka kusema akili na mambo ya kisasa ambayo tunatumia dijitali, mambo ya drones ambayo umesikia, Ni rahisi sana kupata mtu huyo mhalifu kwa kuona mahali amejificha. Kwa hivyo tukitumia mbinu za kisasa ambazo zinaweza kutusaidia kufikia wale majambazi na majangili, hatuwezi kukataa. That's why tumekuwa under training, tumesoma, tunataka tuelewe kabisa ni nini hasa inafanyika pale. Na mimi nataka niseme ninaunga rais kamili kwa sababu ya afya na kwa sababu ya usalama ya watu wetu ambao tunawapenda sana wa West Pokot na kule Marakwet na kule Baringo na pale Turkana, kila mahali. Hatungetaka kuona watu wakiumia namna hiyo.
Naam. Gavana, awali tumezungumza na wenyeji wa kwako hapo Eldoret, maeneo na wadi tofauti tofauti, walikuwa na haya ya kusema, kisha utawajibu.
Tunamulilia gavana atuangalie kabisa, tumehangaika tulipotolewa katika sokoni pale. So ile mradi tumesikia huwa wanaendelesha wakiwa pamoja na rais. Tunaomba harakishe kwa sababu wamama tuko tunahangaika kama wamama wafanyabiashara, wamama mboga. Kwa sababu rais wetu alisema yeye atainua wamama mboga. Na tunaona saa hii hakika wamama mboga tunahangaika.
Gavana naona anafanya kazi yake mzuri. Hata huko kwetu tuko na shughuli mingi, lakini ametusaidia kwa njia. Tuko na njia kutoka Seyao mpaka Chepkong'wany Road, naona inatengenezwa mzuri.
Tungependa tu kujua kwamba hii tenda ikipeanwa, je, itachukua miaka na mikaka kama ile project zingine zenye zilikuwa? Pili ni kwa ile procedure yenye ilitumika kwa kufunga soko yetu. Tunaona kwamba soko ilifungwa bila procedure kufuatwa, bila public participation, bila kupeanwa notice, na watu wengi wanabiashara walienda hasara kubwa. Mimi mwenyewe nilienda ndani ya soko na nikaona kwamba bidhaa ziliharibika mingi, millions and millions of money of food was wasted.
Gavana, umesikia masuala ambayo ya wenyeji wa kwako ambao walikupigia kura wanasema kwamba soko lilifungwa na wamekasirika sana, na wengi hawajui ni kwa nini ulifunga soko, kuliendaje?
Kwanza kabisa ningependa kuwashukuru wale ambao wametoa hoja zao hapa. Nimewaangalia, nimetazama mama, nimetazama hiyo kijana wa Cheptiret na nimetazama hiyo mheshimiwa mwenzangu, mheshimiwa wa Huruma MCA. Kwanza nataka niseme hivi Fred, kwamba hilo soko yetu hapa ya Eldoret imetuletea shida kwa sababu ilipojengwa awali hawakutazama kwamba wafanyabiashara watakuja kuongezeka. Na hiyo soko tuko na stalls karibu 1000 na wafanyabiashara kulingana na huyo MCA wa Huruma alituambia sasa ni zaidi ya 6,000, na ni ukweli ni wengi. Shida ni kwamba wakati tunafanya siasa, wakati ya kufanya siasa sana sana tunawaachilia watu watembee tembee, kwa sababu pia ni wakati ya kufanya siasa, hakuna kitu serious sana. Lakini baada ya siasa kila mwaka, after every election ni kupigana tukirudisha watu waingie kwa mastalls, ni kupigana kwa sababu ya wale ndugu zetu wafanyabiashara wenye wafuati sheria ya kaunti. Lakini juzi tuliposema watu warudi katika stalls zao, tukaona hii shida hii yenye inatokea hapa ni ya nini? Na ilitokea sasa kwamba hata sikukuwa nyumbani Uasin Gishu, nilikuwa nimeenda nje kidogo, na nikaona vile furuku ilitokezea pale. Nikaona wafanyabiashara na wakora wakaingia ndani, wakavunja maduka ya watu, wakapora vitu pamoja hata na kitu kama diesel engine ya generator, wakapora mali ya wengine wenye hawakuwa na shida, hawakuwa na issues hata moja. Tukaona wengine wanalinga magari ya watu, tukaona sasa hii kitu itasidi na italeta sura mbaya kwa kaunti ya Uasin Gishu. Mimi kama governor tukakaa chini na tukasema kuna suluhisho gani bora ambayo tunaweza kusaidia wafanyabiashara. Mfanyabiashara hana shida, mfanyabiashara anatafuta yake ya kujisaidia mwenyewe, ya kulipa fees ya mtoto ama ya kulipa rent ama ya ile maisha tu ya kawaida. So tukaona suluhisho bora, kwa sababu hatutaendelea kupigana hivi miaka nenda miaka rudi. Lazima tukae chini na tutafute njia ambayo tutakuwa na usalama hapo Uasin Gishu.
Pili, tukasema kama ni kufunga hii soko, hatukufunga tu soko kwa sababu soko inafungwa. Tuliona hiyo clashes ina escalate na inaenda mbele na itakuja haribu jina yetu na wengine wataenda hasara kwa wingi. Kwanza nikatafuta ushauri. Sisi wengine kama viongozi wa hapa tuko na soko nyingi ambazo tumejenga hapa Eldoret. Tuko na soko ya Bahati kule Kimumu, na hiyo ni ya wholesale ambayo haikuwa inatumika. Tuko na soko ya Kaoya kule Huruma, tuko na soko ya Langas, tuko na soko ya
Na najua umewapeleka kule. Na najua umewapeleka kule. Gavana, sababu ya muda
Cheptiret, tuko na soko.
sababu ya muda na najua kwamba umewapeleka kwa soko tofauti tofauti, kuna Kimumu, kuna soko ambazo umewapeleka hawa. Unawahakikishia vipi kwamba hawa wote wachuuzi watarejea kwenye soko likijengwa? Sababu najua rais alisema kwamba soko lenyewe litajengwa la orofa. Unawahakikishia kivipi?
Mimi mwenyewe kabisa, ndugu yangu, mimi nilipigwa kura na wafanyabiashara wengi sana, na wakati tulitafuta ushauri kutoka kwa president akasema tutajenga hili soko, na sasa kila kitu imeenda mbele, designs ishaundwa. Waziri wa afya, waziri wa sorry, wa lands alikuwa hapa, waziri wa housing amekuja. Sisi tumeongea na timu yangu, tuko na joint committee ya kuhakikisha kwamba hiyo soko inajengwa haraka sana, na si soko kidogo, it is called ultra modern market, ile building kubwa sana ambayo it will house over 6,000 people wenye wanafanya biashara na wengine extra 10,000 ama 20,000 ambao watakuwa wanafanya biashara kule ndani. Kwa hivyo mi nataka niwaambie tu wafanye biashara wangu kwamba haitachukua muda, because hivi karibuni baada ya designs, baada ya kulay stone na rais mwenyewe, tunajua kwamba sasa hii kitu itaendelea na wataharakisha kabisa.
Shukran sana.
Iko kwa phases kadhaa, na mi najua tutakuwa by that time tutahakikisha wale walikuwa ndani, wale wa biashara wenye walikuwa ndani, tukienda kupanga kule ndani, wale walitolewa nje, wao pia watakuja kuanza kupata nafasi zao, na wale hawakuwa na nafasi tutaongezea hawa. Yangu ni kwamba tunahitaji biashara bora hapa Uasin Gishu, na si makosa yangu, si makosa ya wafanyabiashara, ni tu kwamba hiyo soko ni ndogo na ingewezekana kabisa wote 6,000 kuingia ndani.
Naam, gavana. Tunataka tuzungumzie swala la Eldoret kuwa jiji, sababu tumeona Nakuru juzi wamepewa nafasi ya kuwa jiji, Nairobi sasa ni jiji, Mombasa, Kisumu. Eldoret naelezwa kwamba mko njiani kuwa jiji. Mnafanya nini kuhakikisha kwamba kabla uondoke mamlakani Eldoret imekuwa jiji?
Ay, umegusa mahali mimi nataka sana. Kwanza Eldoret imechelewa kidogo kwa kuwa jiji because sisi tayari kama jiji kuu sisi tayari tuko na kila kitu ambayo inahitajika ukue city. Kwanza tuko na international airport within Uasin Gishu na karibu na hii manispaa ya Eldoret. Tuko na infrastructure ambayo inaweza kutuwezesha kufanya kazi na kuleta hii city ukuwe kwa mwelekeo ambayo inatakikana. Sisi we are strategically located. Sisi ndio connecting point kutoka hapa mpaka Uganda, Rwanda, Burundi, South Sudan na mahali pengine. Pia tuko na universities kando na Nairobi, tuko na universities mbili na several education facilities, we are education hub. Kwa hivyo Uasin Gishu sasa tumechelewa because tungekuwa tumekuwa city kitambo. Sisi tunataka tuangalie kwamba kuna faida gani sisi kukua jiji kuu ama city. Kwanza tuta attract national funding kwa mambo ya Uasin Gishu hii, tutapata pesa za kutosha za kusaidia sisi kuweka infrastructure na kuweka social amenities. Pili, wakulima wetu ambao wanaishi hapa na hii Uasin Gishu, they will have ready markets for their farm produce. Tatu, tutakuwa na wawekezaji, investors. Hata saizi nimetoka kuwa na investor mwingine, nilikuwa na mwingine juzi. Investors wameanza kukuja hii Uasin Gishu. Kwa hivyo hapa tukiwa na ma-investors, tutakuwa na ma-factories, vijana wetu ambao wanatafuta kazi, vijana wetu ambao wameathirika sana kwa the challenge of unemployment, watakuja pata nafasi ya kupata kazi. Na pia tunapoendelea tukienda mbele, tukikuwa jiji, sisi kama Uasin Gishu County na Hii Eldoret kwanza tutapata faida kubwa sana, kwa sababu unajua ukikuwa jiji hapa tutakuwa na watu wengi ambao watahamia hapa. Uasin Gishu, we are calling ourselves the county of champions. Hakuna mwenye aishi Uasin Gishu hii.
Na hapo gavana, nataka
Ukitaka mkimbiaji wa hali ya juu.
niguzie hilo la wanariadha, sababu Uasin Gishu inajulikana sana kutoa wanariadha ambao wanajulikana kimataifa. Uasin Gishu, Iten pale Eldoret wanajulikana sana. Lakini hivi karibuni tumeanza kuona wengi wanapatikana na wakitumia zile dawa za kusisimua misuli. Sasa wewe kama gavana unafanya nini kuhakikisha kwamba hili jinamizi linatokomezwa?
Kwanza nasema ni ukweli mambo mapya yameanza kutokea. Hatukuwa na mambo haya ya watu vijana wetu wakimbiaji wetu kutumia dawa ya kusisimua misuli, lakini tuangalie ile story ya success. Wale wakimbiaji wote ambao wako na majina kubwa kubwa wanaishi hapa Eldoret. Hili jambo imekuwa kero sana ya kutumia madawa ya kusisimua misuli ni kitu ilikuja tu juzi, hatukuwa naye, na ni kwa sababu ya coaches ambao they are not accredited, hatuwajui. Wengine wengi wanakimbia hapa hawatumii hiyo dawa, ni watu wenye wako na uwezo na ni watu ambao wako wanaweza kukimbia, vijana wetu. Lakini tusiangalie sana, tuangazie wale ambao tumeona wachache wakipatikana na hii dawa ya kusisimua misuli. Tunataka kusema kwamba Fred, sisi tunaamini kwa wale ambao wanakimbia wakitumia nguvu yao. Tuko na coaches ambao wanatoka hapa nyumbani. Coach wa Eliud Kipchoge kwa mfano ni ndugu yetu Patrick Sang, ni Mwafrika tu na ni Mkalenjin kutoka hapa. Kwa hivyo sio lazima tuende kwa hao wazungu sana. Hao wazungu wengine wako na biashara na tusipofanya awareness kwa wakimbiaji wetu wadogo ambao wanakuza talenta zao, itakuwa ni shida kubwa sana, kwa sababu watakuwa wanatumiwa bila kujua. Kwa hivyo tunataka kuhamasisha wakimbiaji wetu, tuhamasishe vijana wetu ambao wanaenda kushindana kwa mambo ya mbio kwamba wasitumie dawa yoyote ambayo hawajui.
Naam.
Na pili, lazima tuangalie kwamba hawa coaches ambao wamekuja kwa wingi, they have to be accredited ili sisi wenyewe pia tuwaamini, kwa sababu sasa watu wamekimbia wakitafuta pesa na pia wanatumia sasa, bora wapate pesa na wanawacha watoto wetu wakiangamia hapa.
Naam, gavana, Naam gavana, tusitishie hapo.
Sisi kama Uasin Gishu County Government tumeweka mambo ya athletics kipaumbele na mambo ya michezo. Ndio sasa tunasema sisi ni County of Champions.
Asante sana. Gavana anaelezwa kwamba nina dakika 2, lakini nataka kukupa fursa ya kutuelezea kuhusu nguzo 10, sababu hili swala linajulikana sana, swala la nguzo 10. Je, wewe ukiwa gavana unafanya nini kuhakikisha kwamba miaka yako 5 ambayo inakuja nguzo hizi 10 zitaafikiwa?
Kwanza sijakusikia vizuri, lakini ni kama unaongea juu ya nguzo 10. Ukisikia nguzo 10, ndugu yangu, ni mambo ambayo niliongelesha wa raia waliponipigia kura kwamba nitakuja kutekeleza, na nilijua kwamba nitakuja kutekeleza mambo haya, na hiyo ni sababu walinipigia kura. Mambo mengi sana kuhusiana na mambo ya maji hapa Uasin Gishu tumetunikiwa sana, tuko na mabwawa zingine zilikuwa za colonial days, mabwawa karibu 340 hivi, na mimi nimesema kwa mikakati ambayo nimeweka mbele sasa, we want to do desiltation of dams, na desiltation of dams ni tutaka kufanya 3 kwa kila mwaka, kwa kila ward, ili tukifikia in the next 3 years tumekuwa tumedesilt karibu zote, na tuhakikishe kwamba maji imefikia kwa watu.
Naam.
Kando na maji ya mvua, sisi Uasin Gishu pia tuko na dam zile kubwa ya kimataifa kama Two Rivers Dam ambayo itasaidia maji watu wetu wa Eldoret town wakiongozwa na kampuni yetu ya Eldowas. Na pia nimekuja nikazindua kampuni nyingine inaitwa Eldoret Rural Water, I mean, Uasin Gishu Rural Water, ambayo itatusaidia kusaidia wale watu ambao wanaishi kule mashambani.
Naam, gavana.
Jinsi ya town wanatengeneza, wanapata maji, kule town wanapata maji pia. Ya pili, tunataka kusema kwamba kwa mambo ya ukulima, sisi ni watu wa kulima hapa.
Shukran sana.
Tumehakikisha kwamba hata saa hizi hii mambo ya kupatiana fertilizer, Uasin Gishu sasa tuliregister watu 100,000 na fertilizer sasa ya zaidi ya 200,000 tumeshapea wakulima wetu.
Naam.
Tumehakikisha kwamba tuko na cattle dips ambazo ni za kisasa. Niko na sasa 25 ambayo naenda kufungua, nishafungua mbili tayari, na naendelea hivyo hivyo. Pia kwa mambo ya ukulima pia tunataka kutumia mambo ya kisasa kwa kusaidia mkulima apate ile mbegu safi ya ng'ombe ili ambayo kuleta maziwa. Kwa hivyo sisi mambo ya AI services tumeweka kipaumbele.
Naam.
Tuko na ma extension officers sasa ambao tunataka kuhakikisha kwamba wote wanaingia kusaidia wakulima kule chini.
Asante.
Kwa hivyo pia tuko na hii airport, ndugu yangu, ambayo tungependa kutumia sana, na tumeelekeza wakulima wetu kwa horticultural farming, mahali sasa watu wanapanda parachichi, watu wetu hapa wakulima wanapanda kahawa, wengine wameingia kwa mambo ya matunda.
Gavana, Naam.
Kwa hivyo tunataka kuhakikisha kwamba hiyo facility yetu airport ya Eldoret inafanya kazi ili tusukume mimea yetu na
Naam. Niruhusu nikatie hapo sababu naelezwa muda wangu umenipa kisogo na najua kwamba umeaguzia mengi nguzo hizo 10 ambazo unazozungumzia. Asante sana gavana kwa muda wako. Imekuwa ni furaha yangu na furaha ya mtazamaji na hasa mtazamaji wa Uasin Gishu ambaye amekuwa akitazama Kigodachako usiku wa leo. Kutoka kwangu mie Frederick Muitiriri, sababu naelezwa muda wetu umetupa kisogo sana, niruhusu tu nimkatiza gavana. Alikuwa na mengi ambayo angependa kuzungumzia, lakini kwa leo tukatizie pale. Nikumbushe tu jioni ya leo mwendo wa saa 3 James Smart atakuwa kiketi naye waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki akituelezea mengi kuhusu operesheni ambayo inaendelea katika kaskazini mwa nchi tukufu yetu ya Kenya. Mimi naitwa Frederick Muitiriri, uwe na usiku mwanana.